Ni jambo jema, jambo jema.
Ulikuwa unasema unatamani mfuzu peke yenu. Imekuuma wengine kufuzu.
Nitalijibu baadaye hilo.
Kwa nini baadaye semaji?
Kwa nini baadaye?
Alijanifurahisha sana.
Aje kufurahisha swali, aje kufurahisha kufuzu wote.
Kufuzu wote.
Sasa uone kama lina faida kwa nchi.
Ni nchi, kama ni nchi sawa. Kama ni nchi sawa.
Semaji?
Ndio.
Mnaenda kwenye mikiki mikiki ya ligi kuu, wakati kwa mnasubiri draw kupangwa, anakujua ratiba ya CAF Champions League itakuwaje. Target yenu msimu ni nini? Mlikuwa mnajenga timu, safari ni nini? Mna miaka 4 hamjachukua ubingwa wa ligi kuu. Target ya uongozi safari nini kwenye mchuano ya klabu bingwa, lakini kwa mchuano ya ligi kuu?
Ya target yetu, kwanza mchezo wetu dhidi ya TRA ni mchezo mgumu sana ambao tunakwenda kukabili, na ndio maana unaona maandalizi yake yameanza mapema. Ndio maana unaona hata mechi ya leo tumecheza tukijiandaa na mechi dhidi ya TRA kwa sababu tunafahamu ugumu wake. Ni mechi muhimu ambayo tumejiwekea mikakati, hatutaki kupoteza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo tumeshinda michezo miwili, tunataka tuendelee kushinda kila mchezo, japo lazima tukiri ya kwamba ndani ya siku hizi 6 tuna mechi ngumu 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 kweli kweli, lakini tutapambana kuhakikisha kwamba tunachukua alama 3 kwenye mechi zote mbili, jumla alama 6. Malengo yetu kama Simba kwanza ni tusipoteze mchezo wowote ambao tunacheza katika ligi kuu ya NBC, na malengo makuu ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC insha Allah.
Ahmed, wenzenu wa kombe la shirikisho kule Azam na Singida Black Stars wamepongezana na kutakiana dua jana na juzi. Nyinyi mapacha Kariakoo mna shida gani? Hatujaona hata kupongezana kutakiana heri.
Sisi wema tulishaumaliza muda mrefu tu. Kilichobaki ni ubaya. Hatuna muda wa kupongezana na mtu.
Kwa nini?
Taxis. Kila mtu afanye anaomhusu.